So the sentiments from Parliament. Let's hear what was happening also in Ufungamano regarding the demonstrations.
Maandamano yetu inakuja, and me, I will personally lead it, kuhusu bei ya kahawa, kuhusu bei ya majani chai, bei ya mpunga.
Kwanza tuko disappointed kwa mambo ya Monday wakati uliahirisha maandamano. Hiyo lazima tuseme. Next time wewe kota kuahirisha maandamano, wewe ongea na hao, tuwache tupambane huko wa street.
We are aware that Venezuelans have been here for the past 3 or so weeks. They were sent to come and try to tamper with the server, so that eventually if the pressure is too much on them, they can open it up and then we find falsified records. Those Venezuelans, we have been on their track. We have been trailing them. They have been able to escape our dragnet. The last 2 weeks or so, they were staying in a hotel in Installation.
Mheshimiwa Aden Keynan yeye ni mfuasi wa Jubilee, kwa hiyo yeye yuko chini ya Kioni, na ni makosa sana na ukosefu wa sheria ikiwa mnaweza kuchukua mbunge ambaye yuko pande huu alafu mkamchukua mkasema yuko upande wenu.
The slightest indication that the call for truce was not in good faith, then action must be taken. And the resolutions have already directed us to the action that we must take.
We have made it clear, if we see evidence of no good faith, as indeed is clearly demonstrable from their own actions and utterances at every level, then the Kenyans have a right to go back to the street.
Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni kwa hivyo sisi tutaendelea, tutaendelea, sitaendelea. Tunangoja Ramadhani ishe. Ramadhani kisha namna hii tutatangaza.
So the cards are on the table so far. Let's meet.